Unakwambiaje?
Ndio.
Kwangu mimi yani inapendeza hata kikaa kwenye benchi pia inapendeza.
Momo anaanza kwenye bench, anaanza ndani.
Hata faa kuwa substitute sio mbaya pia.
Momo na swali lakini Momo huyo amekupeleka mbele zaidi. Swali langu mimi la kwanza la msingi, za ndani amefanya nini?
Ndio. Bwana hizo unajua hapa, unajua kodi zangu mimi napendaga watu wasijue kodi zangu eh. Sasa hapa maki mshafungua kodi nikipiga tu mtanijia mimi mtihani. Lakini mimi sababu nazijua.
Za ndani unazijua kwa nini yeye amesimamishwa na kwa nini Kapama amesimamishwa?
Yaani sababu ilikuwa zile wakumbuka zile tano zile. Zile tano zile.
Bado zipo tu. Timu si imeshinda juzi.
Bado zipo. Nisikilize vizuri, yaani pale wanamlia matingetinge tu, hiyo nidhamu ya jambo lingine tu, lakini pale wanajua matingetinge, yaani unatafuta timing tu. Ujae kwenye 18 hata kubatizie tatizo.
Kwa hiyo bado chanzo kiko kule kwenye 5-1.
Kule nyuma kwa sababu yote ipo.
Ila kusema ile kiukweli tano nyingi. Hata sisi watu wazima tunajua yani tano nyingi.
Na ndio maana na ndio maana ukiangalia
Uwanja mkubwa ule wa Mkapa upigwe tano.
wewe usifanye masiara. Yaani ile kutafuta mtu matingetinge aliye. Na sio yeye tu, mpaka kuna mwenzie naye, kuna mwenzie naye sasa hivi. Au haonekani, sio mbinguni sio ardhini.
Yuko wapi?
Kuna mwenzie naye sasa hivi sio mbinguni sio ardhini.
Haonekani yani.
Aelekeleke.
Lakini Momo, ukiwa kwenye nafasi moja umepewa Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua. Nani anaanza?
Kwa sasa hivi ndugu yangu, sio mnafiki ndugu yangu. Pacome anaanza kwa sasa hivi.
Basi Momo, nakutakia jioni njema yani.
Ila uzuri sasa, uzuri Pacome akatuonyesha kwamba anaweza kucheza na Chama pamoja.
Kwa hiyo Azizi aende bench.
Yaani Azizi pia na Azizi naye ametuonyesha anaweza kucheza kama winga.
Kwa hiyo Nzengeli aende bench.
Pia naye anaweza kucheza kama winga.
Kwa hiyo Kennedy Musonda iwe zero striker.
Ukimbana sana atakwambia Chama anaanza hii hapa.
Bwana Ede. Ede kuna wakati wewe kama ndo muda wako chukua jaza mastaa tu baba apumzike. Usiache kitu. Nakwambiaje?
Unawaambia tu bwana mtajipanga wenyewe.
Mtajipanga wenyewe, njoo tupumzike huko.
Galacticos. Galacticos ya Madrid.
Sasa je, akiachi kitu. Unajua Edo, ukiangalia Yanga wanapoanza wote kwa pamoja, Pacome, Aziz Ki, Nzengeli, huwa wanapata wakati mgumu endapo mechi inapokuwa ngumu zaidi, nani aje kutoka nje kubadilisha matokeo.
Kwa hiyo wa nje ndio huyu.
Kwa hiyo sasa unapokuwa na wengi unakuwa unaringa inafaa, ndio maana sometimes unaangalia
Momo. Hizo kodi unazofungua ujue amesimamishwa watapelekwa kwenye kamati ya maadili. Sasa hayo hivyo vitisho unavyotoa nadhani ndivyo ambavyo vitasababisha arudishwe kikosini.
Mimi nimesema tu, usijue tunasusa susa.
Bana Momo, asante sana bwana.
Haya.
Okay.
Mtu amesimamishwa Simba, mnaizungumzia Yanga.
No, kwa sababu
Yusuf Bakhresa anasubiri hapo.
yes
Fei anatokea kushoto, Chama anatokea kulia. Hilo mbona msemi?
kabisa, wala hakuna dhambi yoyote.
Nyuma yuko Akamiko. Kwa nini nazungumzia Yanga tu?
Hiyo ni possible destination ambayo inaonekana.
Na sasa hapo ndo tunarudisha mchezaji wetu wiki ijayo. Ameomba tunaandika kwanza barua.
Kamati inakaa inasema tumemuonya.
Unasikia kama vile tunavyosema kuna watu wanastafishwa au wanajiuzulu wakati barua imeandikiwa. Inaandikwa barua ya kuomba msamaha, alafu anaambiwa wewe saini hapa.
Edo, mimi as long as kwa mtazamo sioni kama kuna kuaminiana baina ya Clatous Chota Chama na klabu ya Simba. Sasa kwa sababu tunajifunza kwenye best practice, hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu. Inapofikia mahali kuna msuguano mkubwa kati ya klabu kubwa na mchezaji mkubwa, kinachotokea kubakia huwa ni klabu. Kwa hiyo kwa sababu kuna hali ya sintofahamu huko nyuma, viongozi wengi sana wa Simba wamewahi mpaka kwenye public kutoa shutuma ya performance ya Clatous Chota Chama, na kuna uwezekano siku hiyo Amekuwa tu na siku mbaya ofisini kama ilivyo kwa mtu mwingine yoyote. Lakini kwa sababu imani haipo, huwezi ukakaa na mke.
Ila unajua katika yote haya Adela, katika yote upande wa pili watani wao ndio wana maamuzi magumu.
Kwa hiyo hicho ndo kifuatacho.
Hadi hawa Simba huwa wanawasifu watani wao kwenye masuala ya kuchapa viboko viongozi, na vile vile ndio inabakia timu pekee duniani iliyowahi kufukuza timu nzima, Dar es Salaam Young Africans.
Yeah.
Mwaka 76 walifukuza timu yote akiwemo baba yake Haji.
Na yeye yumo.
Hawa wametulia tu sasa hivi. Jeuri hao wewe.
Lakini ni sawa, hakuna mchezaji mkubwa kuliko timu, haiwezekani.
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa. Ni sawa walichofanya Simba, mimi naunga mkono kwa 100% kama haki inasimama upande wao.
Yeah.
Kama ni kweli haki inasimama upande wao, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji huwa wanasimamishwa kwa kudai sana maslahi yao. Lakini hili la Chama mimi naamini Simba iko sahihi, kwa sababu hata leo ukienda kwa Shabalala, kwa Kapombe, utakuta labda installment zake hazijakaa sawa na anapiga mzigo. Sijui umenielewa vizuri eh? Maanake hapa nimetoka mwanzoni nimesema wazi kabisa kwamba huwa kuna pande mbili ya Dela. Hata wewe ukifukuzwa siku moja Wasafi inawezekana kwa sababu huyu anakielewea yule, mshahara hujatoka ana nani, kumbe ni haki yako kudai kwa sababu tunafanya kazi.
Yes.
Ya, lakini kuna pande nyingine ambayo na wewe mwenyewe unakuwa mdomo sana hata bila sababu ya msingi, na unakuwa umefika hapo, umekaa hapo, umelewa, kuna vitu vya ovyo. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nijue vile vile, bado Mumu hajatueleza. Tukitoka hapa twende kwenye vile vikao vyetu vya usiku tu, tutajua sababu Adela, tutakuja na sababu ya kufungia
Ndio. Ndio. Kabisa. Tutakuja hapa kueleza watu.
Mimi nataka mkitoka hapa mumpigie Momo na mimi nikiwa hapa hapa nisikie.
mwaka kesho. Sio Momo, achana, kuna vikao vyetu vya usiku.
Huko nako taarifa zipo.
Na sasa hao ndio wanakuchana kabisa off record. Bwana yule jamaa tumemsimamisha kwa sababu hii moja B C.